Yes, bana, mapema siku ya leo Septemba 6 katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport, kikosi cha Rivers United kimeweza kuwasili jijini Dar es Salaam, na hiyo ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utafanyika siku ya Jumapili Septemba 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ukitizama katika picha ambazo zimevuja kwenye social media, Rivers United wamekuja kimya kimya na sio kama jinsi ambavyo imezoeleka katika michuano hii ya kimataifa ya CAF Champions League, na hii ni kwa sababu wamekuja mapema sana kutokana na bado takriban almost siku 6 kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia wengi walidhani kuanzia labda weekend inayokuja ndio tungeweza kuwaona Rivers United wakiingia jijini Dar es Salaam, lakini wao wenyewe wamekuja mapema huku kutaka kujaribu pengine kusoma mazingira, hali ya hewa na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuwa ni vyenye faida kwao. Sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wameendelea na maandalizi yao na tunaona wanacheza mechi nyingi za indoor, yani za zile ambazo hawazitangazi sana, mechi zile ambazo ni za ndani kwa ndani, viwanja vikiwa vimefungwa, hakuna mashabiki kuweza kuhudhuria, na hiyo yote ni kwa mwalimu wao Nasreddine Nabi kuangalia jinsi gani ambavyo anatafuta kile ambacho anakitaka kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Rivers United. Kama tunavyojua, Dar es Salaam Young Africans hawakuwa na maandalizi mazuri pre-season, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuingiliana kwa ratiba na timu za taifa, lakini pia maandalizi hafifu ambayo yalifanyika kuelekea kule nchini Morocco. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunapozungumza, Yanga haijakuwa na pre-seasons, ile proper pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, though wana timu mpya, wana timu yenye wachezaji zaidi ya 8 wapya kikosini na wanahitaji kutengeneza muunganiko combination ili iweze kuwapa matokeo katika mchezo huo. Lakini in the meantime, wakati ambapo unaendelea kutafuta combination, inabidi uweze kupata matokeo katika michezo muhimu. Tuliangalia mchezo katika kilele cha wiki ya Mwananchi ambapo walicheza pamoja na Zanaco kutokea nchini Zambia. Basi walionekana kujaribu kutengeneza combination, lakini mwisho wakaishia kupoteza mchezo. Mwisho wa siku watu wakalalamika kwa namna ambavyo waliweza kulalamika, lakini mwalimu anatakiwa hivi sasa kucheza objective football, alafu baadaye combination ndio inaweza kuja na kuweza kuleta matokeo mengine mazuri zaidi, pamoja na kusakata kabumbu ambalo linaweza kuvutia mashabiki. Kwa upande wa hawa Rivers United ya pale nchini Nigeria, well, ukiangalia record zao sio timu mbaya, ni timu ambayo ni nzuri, lakini pia ni timu ambayo inazungumzwa pale nchini Nigeria kutokana pengine na historia ya pale nchini Nigeria. Yani Dar es Salaam Young Africans watapata credits nyingi sana endapo wataitoa Rivers United kuliko ambavyo Rivers United watapata credit nyingi wakitoa Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana pale nchini Nigeria ni nchi ambayo imekuwa korofi kutoka katika michuano hii ya ngazi za vilabu, na hivi karibuni timu ikienda nchini Nigeria kumekuwa na mambo mengi sana, siasa nyingi sana za nje ya uwanja. Kama unakumbuka issue ya Simba na Plateau United ambao walikuwa pale nchini Nigeria. Simba wakati wanakwenda kule kushinda bao 1-0 walikumbana na matatizo mengi sana ya nje ya uwanja mpaka mechi ile iligoma kuoneshwa na Azam TV. Kama unakumbuka, wale Plateau United waliweka ngumu mechi hiyo kuoneshwa na Azam TV, wakaweka vikwazo vingi, mambo ya hotelini ilikuwa ni changamoto sana, na timu ya Simba ile ya nje ya uwanja ilisemekana ilifanya kazi kubwa sana mpaka kuhakikisha waliondoka na alama 3 ama na ushindi katika mchezo ule dhidi ya Plateau United. Kwa hiyo the same kwa Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans wanakumbana na changamoto hii, wanatakiwa waandae timu katika kipindi cha hivi sasa kwenye dakika 90 zile za uwanjani waweze kuandaa timu yao vizuri kupata matokeo katika mchezo ndani ya dakika 90, lakini pia wanatakiwa kuandaa timu nje ya uwanja kwa sababu nje ya uwanja zinachezwa zaidi ya dakika 90. Ukiacha zile dakika 90 za mwamuzi, nje ya uwanja unaweza ukawa unachezwa mpira mwingi sana ikiwemo mind games, lakini pia siasa hizi, mambo haya ya COVID-19 tunavyoona yamekuwa ni changamoto kwenye soka la Afrika na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans ili kuwasukuma nje ya wa Rivers United inabidi wajiandae sana nje ya uwanja, alafu kisha waje ndani ya uwanja na mwenyewe Nafikiri ameshajua majukumu yake, anayafanyia kazi vizuri na kujaribu kutengeneza team na combination, hapo wanaweza kuchomoka. Lakini otherwise Nigeria haina sifa nzuri kwenye haya mambo, hasa kwenye michuano ya kimataifa yanayohusisha timu yao ya taifa, lakini pia hata ngazi za vilabu. Tumeona nchi nyingi zikienda pale huwa zinapata mateso, hata kama wakipata ushindi, lakini unakuwa ni ushindi ule wa mateso sana kutokana na figisu, mambo haya, mambo ya kishirikina, mambo ya nje ya uwanja na mambo mengine ambayo yanaweza kutoa timu katika ile reli na kuweza kujikuta wanapoteza mchezo kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kujipanga nalo, na muda uliobakia ni mchache sana, kama jinsi ambavyo tunaona Septemba 12 ndo hiyo inakuja, lakini pia wanatakiwa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani, alafu wakienda ugenini waanze kukabiliana na hizo changamoto, ukijihakikishia ushindi pengine wa mabao mawili na kuendelea. Ukienda ugenini basi ukikabiliana na figisu vizuri, uhakika hata wa kupata sare utaweza kukusogeza mbele na kwenda katika hatua inayofuata, raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini endapo ukizingua katika mechi ya nyumbani, ikatokea labda umeshinda bao moja ama umeruhusu sare, suluhu ama sare ya mabao, basi inawezekana ukienda ugenini ukafanyiwa changamoto kidogo, basi inaweza ikawa ni changamoto kwako na baadaye ukatoa mkono wa kwaheri katika ligi ya mabingwa barani Afrika mapema tu kabla hata ligi haijaanza. Kwa hiyo ni timu ambazo both tumezungumzia pande zote mbili, Rivers na United, na wenyewe hawajapata pre-season ama hawajapata muda mrefu sana wa kujiandaa kwa sababu ligi ya nchini Nigeria imemalizika hivi karibuni na walipewa muda wa kupumzika takriban wiki moja tu kama inavyoelezwa, na baada ya wiki moja hiyo wakarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunaenda kuona mchezo ambao Yanga ni timu ambayo haikupata pre-season vizuri, lakini pia Rivers United wametoka kumaliza msimu vizuri, muda mfupi uliopita, na wenyewe hawana pre-season. Kwa hiyo tunakwenda kuona mchezo ambao unaweza ukawa na changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku lazima mshindi apatikane, mshindi wa jumla, ili aweze kwenda katika hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu nipe comment yako. Rivers United ndo hao wametua nchini Tanzania. Unaenda kutizama ama sote kwa pamoja tunaenda kutizama mchezo wa aina gani ambao unakwenda kuzikutanisha timu hizi mbili? Unahisi hamasa za nje ya uwanja, uwepo wa Haji Sunday Manara unaenda kuwafanya Dar es Salaam Young Africans wapate ushindi katika mchezo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.